Ni kukumbushe tu so kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Yeah, as you know, Tanzania saizi tupo kipindi cha uchaguzi, yani tupo kipindi cha kampeni na kampeni zimenoga kweli, kwa sababu kila mgombea anataka kujinadi anavyoweza, na tumeona wagombea wengi wanavyoenda kwenye kampeni wanajaza mafuriko ya kutosha. Kwa hiyo tunasubiri mwezi wa 10 Oktoba tupige kula, tuwapigie viongozi wetu kula kwa tutaowachagua, na kila mtu mwenye umri wa miaka 18 ana nia na ana vigezo vyote vya kumpigia mgombea urais yoyote ambaye atamtaka mwaka huu kumchagua. Yeah, as you know, tunajua Chadema mgombea wa urais ni Tundu Lissu na ACT Wazalendo alikuwa amechaguliwa Membe, na CCM tunajua ni rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yeah. Ni kwambie tu kitu ambacho kinaendelea saizi mtandaoni ni kuhusiana na Membe amkataa Lissu. Bernard Membe akataa kumuunga mkono Tundu Lissu. Mimi ndiyo mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Mimi ndiye niliyekabidhiwa ilani ya chama hicho kinadi nchini kwenye uchaguzi huu. Taarifa zinazosambaa kuwa tayari tumejiunga na Chadema katika ngazi ya urais sio za kweli. Ameyasema hayo mgombea urais Bernard Membe. Ya ndo mambo ambayo yanatendi kwa sasa mtandaoni, mambo mazito upinzani. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa Seif Sharifu Hamadi amemuidhinisha mgombea wa Chadema Tundu Lissu kuwa mgombea wao wa urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya ndo hizi hapa tetesi ambazo zinaendelea na vitu ambavyo vinaendelea kwenye kampeni. ACT Wazalendo wameamua kuungana na Chadema kupata Ukawa, yani kuungana kupata nguvu moja kusimamisha rais mmoja. So kusubscribe